Vibration TV, burudani masikioni pako.
Karibu sana Vibration TV na ripota wako wa entertainment, niite Blue Boy, na leo kuna best interview nimekusogezea moja kati ya mtu ambaye naweza nikamuita legend wa mziki hapa nyumbani kwetu kwa upande wa gospel. Pia yeye ndo tuseme kama ni CEO wa kundi ya Serious Gospel. Nikaona sio mbaya leo nije kuishi naye kwenye screen zetu za Vibration TV aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya umma na familia wetu. Kama utaweza kukumbuka ni kama siku mbili ama tatu hivi wameweza kuachia kazi yao yeye pamoja na wenzake wa Serious Gospel. Nikaona sio mbaya tuje tuishi nao, kwa maana tunaona kama siku hizi wasanii wa gospel wameamua, wameona kwamba nini tubaki nyuma na wakati kijiji tunacho. Nikaona sio mbaya naye aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Mimi niite Blue Boy behind camera, niko na director Say, na hii hapa ni Vibration TV. Kaka, inakuwaje?
Safi mzee.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni mwema.
Ya Mrs. Code.
Tunapambana na kazi ya Mungu. Yeah.
Tunapambana na kazi ya Mungu.
Yeah.
Okay, labda tuanzie hapa. Kitu cha kwanza kwa kuianza siku, waga unaanza na kitu gani?
Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu.
Yes.
Nimeamka salama, niko vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Labda tuongelee kuhusiana na kazi zako za music, kwa maana nikikuona wewe ni kama namuona CEO ama tuseme wewe ndio CEO wa Serious Gospel. Labda kwanza una kipi cha kuambia watu kuhusiana na Serious Gospel?
Serious Gospel ni kundi la uimbaji linalomtangaza Yesu hapa duniani.
Yeah.
Yeah, na lipo linafanya kazi. Yeah.
Na lipo linafanya kazi.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni wasanii wangapi ambao wako pale? Kwa sababu kuna ile wanachomoka wamoja, wengine wanaingia.
Pale sasa hivi tuna wasanii 15 ndo wasanii tunao.
Yeah.
Lakini tunao 15 lakini wengine bado hawajahalalishwa kabisa.
Yeah. Na kwenye kazi moja wote 15 wanahusika kweli?
Wote wanafanya kazi. Wote tunapambana nao hivyo hivyo. Yeah.
Hongera sana kabisa.
Asante sana, sifa kwa Mungu.
Ya sifa kwa Mungu.
Yeah.
Bwana, labda tuongelee kwanza kazi yenu ambayo mmeiachia kama siku tatu nyuma hapa. Mimi nimefuatilia, ni moja kati ya kazi kali sana. Lakini huko mtaani maneno yanakuwa ni watu wanaongea sana, wanasema kwamba baada ya Fisto Chumbo kuachia kazi, Ivete Kembo kuachia kazi, Blessing Music kuachia kazi, na wewe ukaona no, mbona kama watu wataniona kama na mimi sipo, acha na mimi tuachie kazi. Je, ana ukweli haya?
Unajua sehemu ambayo kuna watu lazima kila mtu aseme kila anachojifeel kusema.
Yes. Yeah.
Yeah, na maneno kama na hayo ni ya kusikia tu, utasikia anasema, lakini si kufanya hivyo kwa sababu Ivete ametoa au Fisto Chumbo ametoa. Hapana, tunatoa kazi kwa mpangilio. Yeah.
Natoa kazi kwa mpangilio.
Kabisa.
Lakini mlikuwa kimya kwanza.
Sisi hatuko kimya, nafikiri ni kazi mbili hivi tumezitoa back to back. Tulianza na ule wimbo wa Usiniseme, tukaja na Usia.
Yeah.
Yeah. Kwa sisi tupo.
Okay.
Sisi tupo.
Yeah, lakini wewe na Ivete Kembo na Fisto Chumbo na wasanii wengine wa gospel, mawasiliano yenu ni mazuri au?
Tatizo wanaowekaga gumzo mawasiliano yetu kuonekana hayako vizuri ni ninyi watu wa ma TV.
Yes.
Lakini sisi tuko vizuri. Unajua sisi kama hatufanyi sanaa ya kama wenzetu hawa akina Nyago, akina Diki na wengineo. Hapana, sanaa yetu sisi haiko hivyo. Sisi ni Wakristo, tunaokoka, tunampenda Yesu, kwa tuna utofauti mwingi sana. Kwa hiyo muwe naangalia, mkuwe na tutofautisha na hao watu. Na maana sisi maswala kama na hayo hatufanyagi hivyo. Yeah.
Masuala kama na mfanya. Ya, unaweza ukawa na chochote cha kuambia mashabiki zetu ama na watu wengine wote wale ambao wanakuwa na hizo tabia za kuwalinganisha nini ama kuwa wanasema kwamba nyinyi hampo vizuri kimahusiano.
Hatufanyagi kabisa. Mahusiano gani kwanza?
Na ongea, unaweza ukawa na chochote cha kuambia, kwa maana kuna watu huko mtaani mpaka sasa hivi wanakuwa wanalinganisha, tukiachana kuwalinganisha pia wanasema kwamba nyinyi hamko vizuri.
Sisi tuko sawa, lakini pia mimi huwezi kunilinganisha na mtu yeyote yule. Yeah, mimi ni mimi na nitabaki kuwa Israel Kyanga tu kama nilivyo. Kwa niko tofauti sana na watu wengine. Mimi siwezi kuwa wewe.
Yes, na yeah.
Wewe si mtangazaji? Yeah, na mimi ni mwimbaji, na maana tuko tofauti tofauti. Yeah. Na maana kati yetu hakuna utofauti.
Up. Yeah. Yes.
Sote ni Wakristo. Ni rafiki yangu Fisto Chumbo. Yeah, kwa akifanya kazi nzuri lazima tumsupport. Nikifanya kazi lazima anisupport. Yeah, hivyo ndivyo tulivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tukiangalia sanaa hapa nyumbani kwetu kwa upande wa gospel ni moja kati ya sanaa ambayo inafanya vizuri. Lakini sema tu ni kama kuna baadhi ya watu hawajawekea mkono weko, tuseme hivyo. Yani moja kati ya sanaa ambayo inafanya vizuri na wasanii wake wanafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya watu hawajaweka ama tuseme juhudi ya kuwasapoti watu. Unaweza ukawa na chochote cha kuambia?
Ni kwamba tu watu support kwa sababu tuna maono mazuri na yanahitaji msaada na kubebwa. Kwa mtu akiwa na maono anahitaji watu. Hivyo tutaomba watu waendelee kutusapoti. Watu wakiendelea kutusapoti ndivyo tutakavyokuza mziki wetu.
Yeah.
Si wa hapa tu, mpaka dunia nzima. Yeah.
Lakini pia hizi kazi ambazo nimezitaja hapa, tukianza na kazi ya Ivete Kembo, ya Fisto Achumbo, Blessing Music, zote umeshazisikia?
Kazi zote ziko vizuri, ni wape hongera zao. Wako vizuri, Mungu aendelee kuwasaidia. Ni jambo la heri. Sisi tunachokitaka ni injili ya Bwana isonge mbele.
Yeah.
Yeah, ndivyo tulivyo.
Yes.
Yeah.
Na kwa nini siku zote umeamua kufanya kazi na watu wengine? Isitoshi tuseme pale Serious Gospel au kutaka kufanya kazi peke yako?
Mimi nafanya kazi peke yangu, pia nafanya kazi na Serious Gospel. Na maana kuna channel ya Israel Kyanga ipo, lakini pia kuna channel ya Serious Gospel.
Yeah.
Japokuwa channel zote mbeba maono ni mimi, lakini ina jina Serious Gospel na kuna nyingine ya kwangu ya Israel Kyanga.
Yeah.
Kwa nina channel mbili. Yeah.
Okay, jana nilipita kwenye moja kati ya peji Facebook, nikakutana na moja kati ya shabiki anawalinganisha. Anamweka pale Ivete Kembo, amemweka Fisto Achumbo, ameweka na wale jamaa wa Blessing Music. Alafu akaandika pale kwamba nani ni mkali. Kuna baadhi ya watu wengi tu walikupigia we kura. Wakasema kwamba we ni mkali zaidi, we na Fisto Achumbo zaidi ndio mlipigiwa kura nyingi. Wewe wamoja wanakusema wewe kwamba wewe ndio mkali zaidi, wengine wanamsema Fisto Achumbo. Wewe uhisi hizi situation, japokuwa umesema kwamba wewe na Fisto Achumbo ni marafiki, lakini hauhisi hizi hali za kuwalinganisha zinaweza kuleta hata shida huko mbeleni?
Sehemu ambayo panaishi jamii kulinganishwa ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, mimi siwezi nikalinganishwa.
Yeah.
Kwa sababu katika watu ambao wamesimamisha injili ya hapa kwetu mimi ni miongoni.
Yeah.
Kwa ukinilinganisha sometime utakuwa unanikosea, na sitaki kufanya mziki wa kulinganishwa na mtu.
Yes. Yeah.
Natakaga nifanye mziki mimi kama mimi, nifanye kitu mimi kama mimi.
Yeah.
Ya hivyo ndivyo nilivyo.
Okay, hapo umesema kwamba kwa watu ambao wamesimamisha injili hapa nyumbani kwetu wewe upo. Kwa hiyo inabidi tukulinganishe na wale wenzako ambao umesimamisha nao injili. Kwa hiyo tukiongelea hivyo hata Fisto Achumbo tunamweka kwa sababu naye kasimamisha.
Yeye ni miongoni mwa watu waliosimamisha na wanaoendelea kusimamisha.
Yeah. Yeah.
Lakini katika watu waliosimamisha au wale ma legendary ni watu kama mimi, wengine wakafuatia, kwa sababu mziki hapa kwetu ulikuwa watu walikuwa wauoni, lakini nilivyoanza mimi na Serious Gospel na kufungua makundi mengine, watu waliona nina nia kubwa, mpaka kama makundi mengi hapo hapa ni kwa sababu yangu mimi nilianza yale maono.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ina maana kuna mbeba maono na kuna wasapoti, watu ambao wanasapoti maono na wakiyaona yako vizuri na wenyewe wanakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuona Mungu amenifanya kuwa hivyo.
Yeah. Yes.
Kwa ndio maana nisema siwezi nikalinganishwa na mtu yoyote.
Yeah.
Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Kwa kazi ya kulinganishana, sawa, ni mashabiki wanaweza kalinganisha, tutawaachia, lakini hilo siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu ni kitu cha kawaida. Sehemu kuna watu wawili, watatu, wanne wanaofanya kazi, lazima mlinganishwe, lakini mimi ni mimi.
Yeah. Yeah, jana kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook nikakutana na posti ya shabiki fulani, visema jina lake limenitoka, alikuwa ameandika kwamba tunzo za nyumbani kwetu kwa zile za injili zile ya eti kwamba ya injili ya nyumbani eti kwamba ni za mchongo mchongo.
Injili ya nyumbani.
So nikaona nilivyokupata wewe na wewe ni legend, tuseme legend ya uweze kuniambia basi kidogo na nahisi hata utakuwa ulikutana na hii posti, uweze kuniambia kidogo kuhusiana na hii posti, wewe kwanza ilikufikiaje na ulionaje na ulichukuliaje?
Ya, hilo swala si yeye tu aliyelizungumzia, hilo swala lipo, lakini pia nitawaasa ndugu zangu tu wa injili ya nyumbani wajaribu kuwa na hekima na masuala ya kujibizana na wasanii waachane nayo.
Yeah.
Ongeleni mambo mengine, lakini sio kukatisha wasanii moyo, kwa sababu anayemfanya msanii asimame ni Mungu.
Yeah.
Anayemfanya msanii asimame ni Mungu, na ambaye ana hatima ya maisha ya msanii ni Mungu. Unaona bana, kwa uwezo ukamfelisha msanii kiasi kile na kumtusi kana kwamba uwezi, utaishia kuwa wa viewers nani wa K3.
Yeah. Tatu, yeah. Niliona kabisa.
Sasa inakuwa inamkatisha tamaa, yani si jambo nzuri. Naweza nikaomba sana watu wa Injili ya Nyumbani kama sauti yangu mtaisikia hilo swala mlirekebishe. Hayo hizo posti niliziona hata mimi jana na mashabiki wanaliongelea sana.
Yeah.
Kwa si jambo la heri kama wanaweza wakasimama tena, si kwa yule jamaa tu na kwa wengine kutoa kashfa ambazo sio nzuri.
Yeah.
Nitawaomba tu wawe makini, kwa sababu wakiendelea na hilo watu watashindwa hata kwenda kuchukua tunzo zao, kwa sababu huwezi ukachafua msanii kiasi kile.
Yeah. Yeah.
Japokuwa msanii anaweza akatereza kwa kuongea au kwa maandishi baadhi, lakini wajaribu
Yeah. Si mshabiki lakini sio wao.
ni mshabiki ndo aliongelea hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaomba tu sana wajaribu kurekebisha maswala, wasirudie tena kufanya hivyo.
Yeah.
Wao ni platform kubwa na tunawaheshimu sana, kwa wajaribu kutengeneza vitu kama na hivyo ili siku nyingine hayo makosa asijirudie.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwako wewe unaweza kutuambia kwamba shida ilianzia wapi zaidi, ama auhisi kwamba ni hapo kwenye upande wa tuzo, huyo msanii ambaye alipata tuzo, mashabiki
Hajapata tunzo kwa sababu Injili ya Nyumbani wao wana tunzo zao wanataka wazipane hapa.
Yeah.
So sijui kama kulikuwa na maswali gani walikuwa wanaongeleana, sijui, kwa sababu na mimi nilikutana na post.
Yeah. Yeah.
So tatizo sio tunzo, tatizo tu walishindwa kuelewana. Walishindwa kuelewana.
Shabiki na msanii.
Yani ambaye amesimamia platform ya Injili ya Nyumbani Instagram ndo walishindwa kuelewana na msanii katika chatting na kuanza kumtusi msanii na kutoa kashifu ambazo sio nzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa ile haileti utukufu, wasirudie tena, wasirudie. Yeah.
Lakini pia kama wewe uliweza kupata hata nafasi ya kuongea na msanii mwenzako mkaongea mawili matatu kuhusiana na hicho.
Jana ndo nilimpigia simu nikamuuliza tatizo lilikuwa ni nini, akaniambia tu lilikuwa ni swala la mazungumzo, akawa amepishana kauli kidogo. Lakini ni vitu vya kawaida, ni jambo la kuwaombea Mungu watu wa Injili ya Nyumbani, lakini pia kumwombea msanii Mungu wote awasaidie.
Yeah. Lakini pia injili ya nyumbani ukuongea nao.
Injili ya Nyumbani nikipata fursa ya kuongea nao, nikipata namba zao nitawapigia niongee nao.
Yeah.
Nijaribu kuwashauri kwa hilo.
Yes.
Yeah.
Okay, poa sana kaka.
Shukrani sana. Mimi ni mimi.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumalizia malizia, najua muda sio rafiki, tuweze kumaliza na hii.
Yeah.
Nikiyanukuu maneno yako umesema kwamba online media za hapa nyumbani kwetu ama TV za hapa nyumbani kwetu zimekuwa zikiwakosea. Yaani zenyewe ndio zinaleta kama chokochoko kwa nyinyi wasanii wa gospel. Labda unaweza ukawa na neno lolote la kuongea kuhusiana na online media zote za hapa nyumbani kwetu kuhusiana na kitendo hicho ya kama hivyo.
Yeah, nitaomba tu wajifunze kwa TV zingine. Sisi wana gospel tuko tofauti sana na wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Wasanii wa Bongo Flava wana kiki.
Yeah.
Sasa sisi huwezi kuniandikia mimi title ya ajabu ajabu, mtu atastuka, japokuwa mnakuwa kwa nia kutafuta viewers, lakini si vizuri sana, na hicho ndicho kinacholeta taharuki, lakini hakuna tatizo yoyote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nimependa sana kaka kwa muda wako.
Yeah, ubarikiwe sana. Mungu awatunze, kazi njema. Sisi tupo tunaendelea na kazi ya Mungu.
Yeah, Mungu atutunze, Mungu atubariki.
Yeah, asante sana.
Lakini kuna wengine wanasema kwamba nyinyi waimba gospel mnakuwa mnaimba lakini kanisani hamuendagi.
Oh, sisi ukisema sisi utakuwa unakosea.
Yeah.
Lakini waimba gospel ni chimbuko letu ni kanisani. Na ndio maana ninasema nyinyi huwa mnasikia tu maneno ya watu.
Yeah.
Watu wakisema mnakuja mnatuuliza, lakini ni vizuri, ni mwendelezo mzuri, lakini huwa tunaenda kanisani.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Lakini kwa ambao ushaishi nao kuna wengine hawaendagi.
Sijui kwa sababu huwa si mfuatiliaji sana. Yeah. Kabisa.
Wewe sio mfuatiliaji sana. Bwana mtazamaji wetu wa VibrationTV, mimi niite Blue Boy, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa naishi na my big brother, my brother mwenyewe ambaye ni Israel Kyanga. Ni moja kati ya mtu ambaye naweza nikamuita legend wa muziki hapa nyumbani kwetu, kwa sababu ametoka nao mbali mpaka sasa hivi anazidi kusonga nao, anazidi kutupa injili ile ya kutusababisha tuseme kwamba kumbe Yesu yupo bwana. Bwana, behind camera niko na director Sai, mimi niite Blue Boy. Lakini kitu cha kuzingatia kingine ambacho ameniambia hapa ni kuhusiana na online media. Online media za hapa nyumbani kwetu, kitendo cha kuandika title ambazo zinakuwa zina utofauti kidogo.
Naleta mtafaruku. Yeah.
Yaani unakuta unamwambia lakini unakuja kuandika hivi, inakuwa inaleta shida kati yao wasanii kwa wasanii. Bwana, subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata Update zetu. Burudani masikioni pako.
Vibration TV, burudani masikioni pako.